Mambo ya siasa tutaongea next time. Appreciation inamaanisha ni alama ya kuthamini. Daktari hayati John Pombe Magufuli, you can say kwa kiasi kikubwa alikuwa anaupambania muziki, sanaa, muziki. Alikuwa anagusa makundi tofauti tofauti, lakini hauwezi kutuweka nyuma au hajawahi kutuweka nyuma ya wanamuziki. Kama unakumbuka hata kipindi cha kampeni zake uliona kila mwanamuziki anampa licha ya tu riziki, lakini anamvalisha kofia, yani kwamba anathamini. Lakini pia alitengeneza mwanya wasanii ku get more close to the government, kuwa involved katika matukio ya government tofauti tofauti. Personally kulikuwa na team A na B. Au naweza nikasema moja na mbili. So baada watu wasichokijua, hayati ndo alisema hao wote ni vijana wangu, hao wote ni sawa. Tukaanza kukaa pamoja, watu pia wakaadapt kwa sababu anachokisema mkubwa watu wakazidi kuadapt pia. So wote tumekuwa pamoja na tumekuwa na upendo. So kuna moja ama nyingine tusiweke mengi.
Hiyo ukimaanisha Diamond. Ukimaanisha ni Diamond.
No, hapana. Sipendi kutaja watu kwenye interview bana wewe.
Okay.
Hii interview tunamzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Yes.
It's very important and very sensitive. Mambo ya siasa tutaongea next time. This doesn't have to be included too. So get back to John Pombe Magufuli. Aliweza kutufanya sisi wasanii tuwe more close to the government, lakini pia ikatengeneza mwanya hata ilivyokuja serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Take from there. Na ningekuwa na uwezo wa kumwambia kitu kama mtu akienda anarudi au unaweza kuzungumza naye, ningemwambia bwana, kiatu ulichokiacha Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake Dr. Emmanuel Nchimbi wamekivaa kinawenea na wanakimbia nacho. Wewe mwenyewe shahidi, utakuwa shahidi. Juzi tu Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani, habari imetangaza bilioni 50 kwa ajili ya wasanii content creators, wasanii, waigizaji na watu wengine. So unaona kabisa kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho Daktari hayati alikianzisha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi anakichukua na kukimbia nacho, kukiboresha zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunafurahi kwa ajili ya maisha yake.
Aliwahi kukutabiri kwenye siasa.
Yeah.
Nafikiri yeye ndio kiongozi wa kwanza alikuongea kuhusu wewe kuwa mbunge, na uliwahi kutamani kutaka kugombea japo ukaja ukaahirisha.
Actually sijatamani, of course yes. Alitamani niwe mwanasiasa, lakini personally sijatamani kuwa mwanasiasa. Natamani kuwa kama Mwenyezi Mungu atanibariki, basi in the future nije kuwa kiongozi, sio mwanasiasa. Sitaki cheo, nataka nifanye kazi. Inshallah.
Kwenye upande upi ukimaanisha kuwa kiongozi kivipi?
I mean, so umesema mwanasiasa kwamba ni kiongozi wa kwanza alinitabiri kwenye swala la siasa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu ni mtu mwenye maono na upendo, na sasa nikasema ni kati ya watu wachache sana ambao wapo karibu na Mungu, kwa sababu tunaona umati wa watu after 5 years of death, lakini watu wamekuja hapo ku show love na respect kazi yake nzuri ambayo amefanya. Kwa hiyo hata maneno yake pia huwezi jua yana baraka yake gani ndani mbele ya safari, kwa sababu I'm still younger, you're still younger, video call. Let's see, lakini sema tu kwamba nitatamani kama Mwenyezi Mungu atanichagua kwenye hiyo engo, even though I'm proud and I'm happy kwa hii nafasi aliyonichagua, kwa sababu kuwa msanii mkubwa especially number one kwenye nchi kama hii sio rahisi, haikuwa rahisi. Starting from under the shadow ukaja baadaye stand out and be independent na kusimama na kufanya vitu vyako without support ya watu nisingefika hapa, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu naona kwa sasa hivi amenichagua nibaki hapa. Kwa hiyo sitaki kujipa tamaa, umri wangu bado ni mdogo, sitaki kujipa tamaa ya kusema kwamba eti naweza nikawa na hata tamaa za kuwa mwanasiasa, kuwa kiongozi for the meantime. Kwa lakini kama Mungu atanichagua kuwa kwenye upande huo, basi nitakuwa kiongozi, sio mwanasiasa.
Okay. Ushirikiano wako na familia yake, watu wanaweza wakawa wanakuona kwenye tukio tu ili vipi unashirikiana na mama, watoto wake ambao wameacha kama Jessica ambaye ni kiongozi sasa hivi?
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Yeah. Ushirikiano mkubwa na wa karibu tu. Yeah.
Akiwa kule mbinguni huenda atatamani kukuona kwenye ndoa. Unamwahidi nini?
Ah, video bana.
Huko aliko.
Video. Unajua, like we're in a point in the life we've been there and done that. And of course proudly naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki mtu ambaye naweza nikasema tunaendana, naweza nikasema the world, the nature is happy, ukiacha sisi wenyewe how happy is. Lakini naona kama the nature is happy more, yani kila mtu ana furaha kutuona tukiwa pamoja, lakini inani change hata mimi nabadilika na kuwa mtu mwingine, growth. Hata hapa kila kitu nilichovaa from chini mpaka juu, mke wangu ananiambia vaa hivi, nenda. Alikuwa ni mtu poa sana kwa Watanzania wote, lakini pia aliplay nafasi kubwa kwenye, alikuindozi sana kwa usiache kuwa karibu na familia yako, usiache kuenda kwenye matukio muhimu kama haya ya ukumbusho wake. Umeona kabisa jinsi watu walivyofurahi hapa. Kwa hiyo Ni mtu ambaye she's a half of me, you know? So ukiniona naoa siku yoyote usishangae. So mimi najua hata yeye atakuwa very proud. Yeah, JP.
Umetana age mpya na amekupongeza, amekufanyia surprise ni nzuri, watu wamependa.
Yeah.
Wamesema tunaweza tukawa surprise kumuoa siku yote. Watu wamewakosoa sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa mfungo kwamba hawa mbona wanaishi maisha ambayo dini zote mbili haziruhusu. Unawajibuje kwa kumaliza huo utata?
Unajua when you put your life in a work, you're in trouble. You can't deny that. Kwa sababu unavyoweka maisha yako, yani wewe si ni mwanamuziki, ni mtu maarufu. Kwa hiyo kama umeamua kuweka maisha yako public, it means kwamba umeruhusu kila mtu aweze kuchangia na kutoa maoni yake. So normally mimi si focus sana na maneno ya watu kwenye mitandao kwa sababu mtu anayezungumza kuhusu picha au video hajui hata hiyo picha imerekodiwa lini. What if imerekodiwa month before? Kwa sababu mimi birthday yangu kila mtu anajua kwamba ni March 15. What if imerekodiwa 2 months ago, 3 months ago? Lakini kwa kuna vitu ambavyo vipo kwenye mitandao na tunaviona, we just see na una cha kufanya. Sasa utafanyaje? Umechagua kuwa maarufu. Kwa mtu akikujaji, it's okay, hamna shida about it.
Lakini wewe unafunga na yeye anafunga.
Leo niko chungu cha 20 na ngapi kama sikosei. 20 leo tarehe ngapi? 28 na kama siku mbili tatu. Kwa sababu my birthday zilikuwa zimebaki kama viungu viwili vitatu. Vitano vilikuwa vimebaki. So right now, if I'm not a mistake, kwa sababu hatujui itakuwa ni lini. So around vitatu au viwili. So yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata pia yuko kwenye mfungo, wewe umefunga Kwaresma, so it's been a good man, like you can tell kila kitu kina change, yeah. God is good.
Sorry kwa kukuuliza hili, ila natamani Watanzania watakuja kukuuliza. Wanasema Kajala umri wake umeenda. Ikitokea hajakupa wale watoto ambao unawataka, itakustress, itakuumiza kwa sababu yeye tayari umri umeenda, labda atafika muda akashindwa kukupa watoto watatu wanne ambao unawataka.
Mimi sitaka watoto bado. I need her first. Watoto vitu next. Yaani mtoto si mom and daddy can produce a kid. Sasa unamhitaji mama bora, unamhitaji baba bora kwanza. Mtoto ni matokeo tu. Kwa hiyo the first is family to be strong na kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ku move from another step to another. Mtoto ni matokeo. Do you think kama tutazaa nitamwacha? No, no, no. Video, thank you.
Asante sana.